Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Simba Mchacho, heshima yako kwanza.
Ndio mimi Mchacho baba lao. Asante bwana.
E bwana, leo mchezo Simba Day kati ya Simba pamoja na Vital'O kutoka Burundi. Aina kikosi cha Simba, usajili ambao umefanyika, utambulisho wa wachezaji katika mchezo wa leo, unahisi nini ambacho kinaenda kutokea katika uwanja wa Taifa?
Sema kwanza timu yetu ni timu bora. Tumeweza kuchukua Premier League, tumechukua FA na tarehe 20 ngapi tunacheza tena na Namungo, ngao tunachukua. Wala msio na wasiwasi wanachama na wapenzi. Tumesajili safari ni timu mbili. Mwana tuna timu ya ligi ya kucheza hapa nyumbani Tanzania na tuna wachezaji wengine tuliongezea kucheza kombe la Afrika. Natumaini mwaka huu tutafika mbali sana mpaka fainali.
Ukija kuangalia aina ya mashabiki ambao wameingia katika uwanja wa Taifa, unahisi Simba mashabiki wameitendea haki timu yao mpaka sasa hivi?
Ni sawa kabisa, na nyie muona wenyewe uwanja ushajaa na uwanja wa pili vile vile unajaa, kwamba Simba ni taifa kubwa. Umeona bwana? Na leo tunaye mgeni wa heshima, mgeni yupo hapa Diamond Platnumz. Umeona bwana? Diamond baba lao, Muchacho baba lao, Mo Dewji baba lao, Manara baba lao. Umeona bwana?
Okay. Wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu, mchezaji gani ambaye unatamani leo kumwona katika pitch?
Wallahi mimi natamani kumuona yule mchezaji wa Zambia. Alafu na lile beki, mliona beki leo shiba lile.
Onyango.
Unyango Mkenya yule. Na wengine wale wengine wote wazuri. Umeona bwana? Na sisi wenyewe kikosi chetu sio kibaya. Chama! Alafu na yule mtoto mwingine, umeona Msumbiji yule. Umeona anacheza mpira kama sema Messi wa Liverpool.
Okay, Mchacho huwaga unasifika sana kwa kuweza kutoa ahadi nyingi nyingi. Kuna siku moja ulishia kusema kwamba Simba ikifungwa utavaa jezi ya Yanga. Leo vipi?
Leo siwezi kutoa ahadi kwa sababu hii mechi ya kirafiki.
Lakini ukifungwa inauma hii.
Hapana, haitumi kwamba baadaye sisi tushawahi kufungwa mechi moja mbili.
Lakini iliuma Mchacho. Wewe huoni kama mechi hii mkifungwa itakuwa imepotezea?
Hatuwezi kufungwa kwa sababu kikosi tunacheza nao Burundi ni timu ya sita. Katika Wao wanapigwa tatu.
Leo wanakula ngapi? Wanapigwa tatu?
Kabisa.
Mimi nitakutafuta baadaye.
Njoo baada mpira ukisha njoo nitafute.
Haya bwana Mchacho.
Asante bwana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.